Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kuteka vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na mchezaji Jonas Gerard Mkude ambaye ni kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba. Mchezaji huyo tuliweza kuona alivyoweza kusimamishwa kwa kosa la utovu wa nidhamu, lakini pia uongozi wa klabu ya soka ya Simba haukuweza kufafanua kwa undani ni kosa lipi ambalo Jonas Gerard Mkude alilifanya ambalo liliweza kuwafanya wao wafikie hatua ya kumsimamisha. Lakini pia kwa upande mwingine pia tuliweza kumuona Bernard Morrison ambaye pia aliweza kutikisa vichwa vingi vya habari kwa kitendo alichokifanya cha kutukana mashabiki kwa kuwanyoshea kidole cha katikati, na kitendo hicho kiukweli hakikuweza kuwa kizuri hata kwa upande wa watoto wadogo, na pia aliweza kuzua gumzo kubwa sana. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kumuona Bernard Morrison aliweza kupooza, yani kutokuonekana katika kikosi cha Simba katika baadhi ya mechi ambazo Simba waliweza kuzicheza. Lakini kubwa ambalo nimekuletea ewe mwanaspoti wa Bibo Media ni kuhusiana na Bernard Morrison pamoja na Jonas Gerard Mkude kutemwa au kusitishiwa mikataba yao katika klabu ya soka ya Simba kutokana na makosa walioyafanya. Akizungumza na waandishi wa habari, mwekezaji wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Mo Dewji aliweza kuzungumzia ishu ya Jonas Gerard Mkude na Morrison, na aliweza kufika mbali na kusema kwamba rasmi Bernard Morrison amesitishiwa mkataba na hatoweza kuendelea kucheza tena katika klabu ya soka ya Simba. Lakini pia hivyo hivyo kwa upande wa Jonas Gerard Mkude tumeweza kumsimamisha kwa muda baada ya mapitio ya kesi yake inayomkabili ya utovu wa nidhamu, tutaweza kumrudisha kambini, lakini kama ataonekana kukana na kutokukiri makosa yake aliyoyafanya, tutamfutia mkataba na kuachana naye kabisa. Hayo yalikuwa ni maneno au majibu safi kabisa kutoka kwa mmiliki wa klabu ya soka ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Dewji. Nafikiri majibu tumeyapata. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.